Lakini kilimo ndo kinaleta viwanda, si ndio? Kwenye kilimo si ndo kuna pembe, I mean kuna malighafi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba katika kuunga juhudi mkono Mheshimiwa Rais, nafikiri tunahitaji kila mtu kwenye idara yake aone ni kitu gani anaweza akapate na benki ya CRDB na akaweza kuleta maendeleo kwenye sekta anayoisimamia. Nimeona wakati mwingine kuna yani miradi yote inakuwa inafanana. Yaani ukikuta kama ni ujenzi wa stendi, unaweza ukakuta stendi zinajengwa Tanzania nzima. Tukianza sijui kujenga kitu gani, tunajenga Tanzania nzima. Sometimes unaweza ukaletewa hela, sawa bwana, haya jenga stendi, lakini uka challenge kwamba bwana, nafikiri sihitaji stendi. Tulikuwa tunaongelea miradi ya umwagiliaji hapa. Inawezekana that is our priorities. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hebu tuangalie priorities zetu. Tuko tayari kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuweza kuzisupport. Tuko tayari kama kuna ujenzi wa magodowns tufanye. Tuko tayari kama kuna ujenzi wa masoko tufanye. Soko linaweza likawa kubwa hapa, lakini mkajenga soko lingine sehemu nyingine tofauti dogo. Sawa, NFRA ananunua mahindi, mkawajengea vigodown vidogo vidogo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Lakini jambo lingine ambalo ningependa niliongelee kwa ajili ya kurescue halmashauri. Tuliona wakati mwingine kwamba unaweza ukawa na wazabuni wanakudai au kuna miradi haijaanza. Tulikuja na product kama tatu. Product ya kwanza, huyo mzabuni wewe akikwambia kwamba tumwambie bwana na kazi nataka uifanye hapa, wewe mwambie njoo CRDB. Sisi tutakachomuomba tunamwambia njoo na BOQ au na quotation, alafu sisi tunakununulia ule mzigo unaotakiwa kuwa submitted halmashauri. Analeta mzigo, lakini ameisha supply, alafu au ni mkandarasi amesha raise certificate yake, na wewe ukampa invoice. Ile invoice tuna uwezo wa kumlipa 70% akaendelea na shughuli zake, alafu na sisi akija kulipa ndo analipa deni. Sasa hizi ni solutions ambazo tumeziweka wakati mwingine kwa ajili ya kuwaondolea machangamoto.
Mmeweza kutupatia akaunti ya 10%. Pia mmetupatia akaunti ya GPG. Kwa upande wa maendeleo ya jamii tuna vikundi mbalimbali vimefungua akaunti kwetu. Pia kwenye upande wa idara ya afya kama alivyozungumza wenzangu, pia mmetupatia akaunti huko. Upande wa kilimo tunashirikiana nao vizuri, na upande wa utumishi pia tunashirikiana.
Jamani, ndio fursa zenyewe ndio hizi hapa. Na sisi ndio vijana, ndio sehemu ya kutoka. Ujana ndio wenyewe, uzeni si ndio finali. Ukisema ujana unaanza kusikitika tu. Watoto wasipo kutumia hela kidogo tu malalamiko mengi. Kwa hiyo tuna fursa tayari ipo hapa. Lakini sio hilo tu. Amezungumza kitu kingine kwamba wanarudisha sasa fadhila katika halmashauri yetu. Tunakwenda kupata viti na meza kwa ajili ya shule. Wapo ndani ya mwaka mmoja tangu jenge wafungue tawi lao hapa. Je, baada ya miaka miwili mitatu basi tuunge mkono huko katika mashule, basi tufungue akaunti waunge mkono tuweze kufaidi zaidi. Sawa jamani? Ndio fursa pekee. Kwa hiyo tusisikitike. Na amezungumza kitu cha maana zaidi kwamba kuzaliwa maskini sio shida. Shida ni kufa maskini, unajitakia. Maana nini? Mikopo ipo ya kuweza kutoka. Wewe una hamu ya gari, waone wa jamaa. Lakini ujue tu namna ya kulipa kwa wakati ile deni lako.